Ya leo tumepata bahati kubwa sana ya kukaribishwa na mwanasheria Pendo. As you know, sakata ambalo limekuwa likitrend kwa sasa ni kitendo cha aliyekuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mzee Abduli, kuambiwa kwamba yeye sio baba mzazi wa Nasibu Abduli. Tukasema hili jambo haliwezi likaisha hivi hivi. Tumeamua tumtafute mwanasheria atuambie kiundani zaidi hili jambo kisheria limekaa vipi ama linatafsiriwa vipi. Mambo vipi?
Nzuri tu, karibuni sana.
Kwa wanasheria kama nyinyi, tukisema mambo vipi ni mbaya au ni salamu ya kawaida? Maana nimekwambia mambo umei crash.
Kuna namna unapokutana na mtu na salamu zinatofautiana na mtu unayekutana naye ni wa namna gani, lakini habari ni nzuri tu.
Sawa. Kwanza ungejitambulisha Watanzania wakujue.
Kwanza kwa jina naitwa Wakili Pendo Zambi, ni wakili ambaye ninafanya kazi za kisheria katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunatoa ushauri wa kisheria kwa masuala mbalimbali yanayohitaji ufafanuzi. Ndio.
Okay, asante kwa utambulisho huo. Pia nafikiri utakuwa umeona swala ambalo limekuwa likitrend mtandaoni. Inasemekana Mzee Abduli si baba tena wa Diamond Platnumz, yani sio baba mzazi, na hili jambo inaonekana limejulikana ukubwani. Yeye Mzee Abduli ndo analitambua kwa sasa. Tunataka kujua ufafanuzi zaidi kisheria, hili jambo liko vipi?
Kisheria kuhusu uhalali wa baba wa mtoto huwa ni lazima kuwe na uthibitisho na kuna mamlaka ambayo imewekwa na serikali kuweza kuthibitisha kwamba mzazi halisi wa huyu mtoto ni yupi. Na kwa sakata hilo ama itakapotokea kwamba mama anakuja kutoa taarifa hiyo kwamba huyu ni mzazi wa huyu mtoto wangu, mzazi wake ni fulani na si huyu ambaye yupo naye sasa, ni lazima ithibitishwe kwamba kweli maelezo hayo yana uhakika ama ni halisi kama yanavyoelezewa na mzazi huyo. Na kiupekee huwa yanashughulikiwa tunasema na ofisi ya mkemia wa serikali kwa maombi maalum, japokuwa tunasema shughuli hizi zinakuwa zinasimamiwa sana na sheria ya usimamizi wa vinasaba vya binadamu sura ya 73 ambayo inaelezea ni nini hasa kifanyike endapo kutakuwa kuna ukakasi wa namna hiyo. Kwa hiyo endapo itagundulika, sidhani kama kulikuwa kwa situation ambayo umeielezea inaonyesha ni kwamba mama alionyesha kwamba baba alikubali kumchukua kama ni mlezi. Kwa hiyo tunasema kama aliconsent kumlea,
Nikukatishe upande wa pili wa Mzee Abduli, yeye amelipinga hilo. Yeye amelipinga hilo.
kama amelipinga, ina maana sasa hapo tunasema kuna mgogoro wa baba halisi wa mtoto ni yupi. Ndio maana hata awali nimesema kama kuna mgogoro huo, njia pekee ni kufuata hizo taratibu zilizowekwa ambazo ni kupima na kujua, je, maelezo hayo yaliyotolewa na mama ni sahihi? Ndiyo.
Na tuchukulie mfano, kama itatokea maelezo aliyotoa mama ni sahihi, nini kinafanyika kwa huyu mzazi ambaye ndani ya kipindi chote alikuwa anajua huyu ni mtoto wake?
Mara nyingi kwa situation kama hiyo ikitokea na baba alikuwa hana knowledge yoyote ya kujua kwamba mtoto aliyekuwa anamlea alikuwa sio wake, mara nyingi sana sana kinachofunguliwa ni kama ni madai ya baba afungue kwamba nilikuwa nimemlea mtoto huyu, nilitumia gharama fulani, Nilitumia gharama zake zote za kumlea mtoto mpaka anapofika katika umri huu ambapo ndipo sasa mgogoro huu umetokea. Kwa hiyo sana sana tunasema ni mgogoro ambao ni wa kimadai sana, umekaa kimadai.
Hilo swali lilikuwa ni upande wa kwanza wa ikitokea kweli si baba mzazi, na je ikitokea yeye ndio baba mzazi, pia hii inakaeje kisheria?
Ikitokea kwamba imepimwa na imethibitishwa na mamlaka husika kwamba mtoto huyu kauli ile haikuwa na ukweli wowote, sidhani kama inaweza ikabadilisha chochote. Zaidi zaidi ni kwamba kimaadili sidhani kama imekaa sawa, lakini pia ni kutoa kauli ambayo haikuwa sahihi, na kauli hiyo ilikuwa ina maana gani na ilimletea hasara gani ama vitu gani alivipata huyu baba baada ya kauli ile kutolewa. Kwa hiyo bado tutarudi kule kule kwamba inakaa kimadai sana.
Baba ambaye aliambiwa huyu sio mtoto wako, ikitambulika kwamba huyu sasa ni mtoto wake, kwa hiyo mama alikuwa anachanganya mambo. Kuna uwezekano wa huyo baba kufungua kesi ama kufungua mashtaka, na ikitokea amefungua mashtaka, huwa ni hatua gani ambazo zinafanyika ama ni sheria gani ambayo inatumika kwa mama ambaye alileta mkanganyiko?
Siwezi kusema ni sheria gani kile kiusawa kabisa, lakini tunasema ni kama yametolewa madai ambayo yalikuwa yanaonesha yanafanya kama pande zote mbili kutokuwa na uhakika fulani kwamba je, mtoto huyu ni wa kwangu ama si wa kwangu, lakini nimemlea, nimetumia gharama zangu, na pia baba huyu naye anaonyesha kwamba huyu ni mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo bado tutarudi kule kule, itakuwa bado ni madai hasa kwamba ninadai kitu fulani na kitu fulani, lakini baada ya muda huu ulipofika ndipo nimegundua kwamba hakuwa mtoto wangu.
Okay, labda kesi kama hizi huwa mnakutana nazo mara kwa mara?
Kesi hizi huwa tunakutana nazo, lakini kesi kama hizi huwa zinatokea pale tu ambapo shauri la ama kupelekwa kwa ufunguliwaji wa maombi ya upimaji wa vinasaba vya binadamu yanapokamilika, ndipo pale ukishapata matokeo halisi, ndipo madai haya mara nyingi tunakutana nayo. Kwa sababu siku zote kabla ya kufungua madai yoyote ya namna hii juu ya mgogoro wa baba halisi au mama halisi, huwa ni lazima kuwe na maombi ya kuthibitisha hilo, ndipo sasa madai mengine yanafuata.
Okay, sawa. Kuna siku nilisoma gazeti moja la Kitanzania liliandika kwamba asilimia kubwa wakina baba wanalea watoto ambao sio watoto wao halisi. Sasa ukiwa kama mwanasheria, lakini pia unaweza kuwa ni mama, labda ungependa kushauri nini hili jambo, yani wanandoa ama wazazi wazingatie kitu gani kipindi wanapopata mtoto ili ukubwani kusije kutokea mambo kama haya?
Kutokana na mila na desturi za Kitanzania, mara nyingi tunasema ukiachilia ile kwamba sheria inasemaje na nini, tunaamini kwamba mama ndiye anayejua hasa baba wa mtoto ni yupi. Lakini tukirudi kwamba mama ndio anajua baba wa mtoto ni yupi, je, ana uwezo upi wa kuthibitisha hicho anachokisema kwamba kweli huyu ni mtoto wako? Kwa hiyo kwa jamii inavyoihusia sana ni kwamba Tufate mila na desturi zetu, ama tuwe watu ambao tunaangalia ama tunafuata kile ambacho tuliachiwa hata na mababu zetu, kwa sababu sheria hii ya usimamizi wa vipimo vya vinasaba vya binadamu, kwamba sio kila mtu ataamka tu na kwenda kuomba nataka kupimwa. Hapana, ni lazima kuwe na maombi maalum na kuna watu maalum ambao wameruhusiwa kupeleka maombi hayo. Kwa hiyo nadhani kikubwa sana ni tukae kwa kufuata mila na desturi, hasa hasa zinatuhusia nini. Lakini zaidi ya hapo tutarudi kule kule kwenye tuanze kuthibitisha kisayansi na nini. Kwa sababu tukisema sasa kila mtu ama baba au mama wote wao kila mtu anaenda ili akajue kama mtoto niliye naye ni wa kwangu, sasa tutaleta mambo mengine. Na kwa kifupi tu naweza nikasema kwamba majibu ya vipimo hivyo vya vinasaba mara nyingi huwa yanatolewa kwa siri, kwa sababu tunasema wanaoweza kufahamu ni wale tu waliohusika na upimaji pamoja na yule alienda kupeleka. Na pia vipimo hivyo vikitolewa kule katika ofisi ya mkemia huwa ni vya siri. Hiyo yote ni kulinda na kuepusha migogoro ya hapa na pale. Nadhani sishauri sana kwamba sasa kila mtu awe apate kigugumizi na kwamba huyu mtoto ni wa kwangu ama si wa kwangu, kwa sababu watu wengine ambao tunategemea kama ni vioo vya jamii alafu wakaongea vitu kama hivyo, inaleta influence fulani kwa wale watu wengine ambao wa kawaida.
Okay, sawa, bila shaka Mtanzania atakuwa amekuelewa vizuri sana. Pia kuna swali lingine nataka kukuuliza. Mzee Abdul alifanya mahojiano. Katika hayo mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya, alizungumza na kusema kwamba kipindi ambacho alikuwa yupo na Bi Sandra ambaye ni mama Nasibu, walishawahi kuflash ujauzito kwa lugha ambayo aliitumia mzee huyo. Pia nataka narudi upande wako wewe, kwa makosa ambayo yalifanyika muda mrefu sana, pia imekaeje kisheria, ukitolea mfano tukio la mzee Abduli?
Kwa kauli hiyo tunasema kwamba madai tunasema zile makosa yoyote ambayo ni ya jinai hayana ukomo. Kwa hiyo swala kama lile, kama ni mkono wa sheria, endapo kutakuwa na uthibitisho kwamba kweli tukio hilo lilitokea, anaweza kushtakiwa na ni kosa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia hata katika sheria za kanuni za adhabu, kile kifungu cha 151 unaweza pia ukafungwa. Unaweza ukafungwa hata miaka 7 endapo tu itathibitishwa. Kwa hiyo lile ni kosa. Na kukiri pia mbele ya hadhara, sidhani kama ilikuwa ni kitu ambacho ni cha busara sana, kwa sababu makosa hayo ambayo ni ya jinai hayana ukomo.
Okay, sawa. Neno moja kwa Watanzania.
Neno langu moja kwa Watanzania ni kwamba tuwe tunatafakari kabla ya kuongea, ama upate ushauri kabla ya kuzungumza kitu chochote, kwa sababu sasa hivi tumeletewa pia sheria za mitandao. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo utaviongea katika mtandao ni lazima vitabaki kwenye mtandao, na utakataa vipi kitu ambacho umeongea kwenye mtandao? Kwa hiyo tuwe makini sana na namna ya utumiaji wa mtandao, nikimaanisha